Mbalimbali serikalini wamejumuika na waombolezaji kutoka pembe zote katika kijiji cha Ng'iya, kaunti ya Siaya, katika safari ya mwisho ya mkuu wa majeshi Francis Ogolla. Tupate kima cha taarifa hiyo.
Wamefurika katika kijiji cha Ng'iya, kaunti ya Siaya kumpumzisha mkuu wa majeshi Jenerali Ogolla aliyepoteza maisha yake kutokana na ajali ya ndege katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Viongozi mbalimbali akiwemo naibu rais Rigathi Gachagua amemtaja Jenerali Ogolla kuwa mtu mwenye ujuzi wa jeshi, mnyenyekevu na mzalendo.
Your Excellency, we have accompanied you here to this great county of Siaya to honor and bury a decorated general, a career military strategist, an accomplished fighter pilot, a competent and focused team leader, a humble, kind man, and all of us are privileged to have served with him under you.
Katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi naye amemtaja Jenerali Ogolla kuwa mpenda amani na ambaye alipenda nchi yake, akipongeza uadilifu na ustawi wa wanajeshi nchini kwa kuhakikisha kuwa nchi na mipaka yake ipo salama.
Ogolla alikuwa cha ujuzi wake kwa mambo ya kijeshi na pia akawa na kipawa sana mambo ya kuhusu diplomasia, na haya yote aliyatumia vizuri sana kuhudumia taifa letu. The accolades that we have received as they convey condolences from all over the world is testimony to the integrity and professionalism of our defense forces.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale amesema kuwa Jenerali Ogolla alijitolea katika kazi yake, alikuwa mwenye nidhamu na heshima.
He was a man of discipline and honor. We have a lot to learn from General Ogolla, our general. We want to assure you that we will live the legacy and the dreams of General Ogolla for the safety of our nation.
Mwanachama wa mrengo wa Azimio Martha Karua pia amemwomboleza mkuu wa majeshi Jenerali Ogolla kuwa mzalendo, akiomba Rais William Ruto kuhakikisha kuwa uchunguzi unafanywa ili kubaini kiini kamili kilichopelekea ajali hiyo ya ndege iliyomuua Jenerali Ogolla.
When an accident occurs, it's a security issue. There are security concerns which deserve an answer for the nation. And since an inquiry has already been formed, we look forward to a speedy investigation.
Kinara mwenza wa muungano wa Azimio Kalonzo Musyoka amemtaja Jenerali Ogolla kuwa shujaa, mzalendo na mpenda amani, akidokeza kuwa Jenerali Ogolla alikuwa mcha Mungu, akisema kuwa kazi zote alizofanya alifanikisha, huku akiomba Rais William Ruto kuhakikisha kuwa uchunguzi unafanywa kubaini chanzo cha kifo cha mkuu wa majeshi Jenerali Ogolla na wanajeshi wengine 9.
But here we have a case of a general who did not wait to fade away. He crushed, died in office. What Kenyans want, Mr. President, is simply to make it public, because then that will allay all these fears.
Jenerali Ogolla amepumzishwa leo katika kijiji cha Ng'iya, kaunti ya Siaya. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Maureen Bosire, Runinga ya Look Up.
Naam, huku mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Francis Ogolla akizi